Mama Susan Nekesa bado yupo katika wodi ya GFB chumba cha pili hapa katika hospitali ya Kenyatta. Dadake Evelyn Anindo ananiambia kwamba japo walitembelewa na maafisa wa hospitali hii na kuwahakikishia matibabu, bado hawajabainisha ni lini haswa wataingia katika chumba cha upasuaji.
Na mama hajapewa appointment bado, amekuja tu, kuna daktari amekuja kumwongelesha, akamwambia sijali, wako na kesi yake na wataishughulikia.
Akiongeza kwamba wamekumbana na changamoto si haba katika kumtoa pacha aliyebaki katika wodi.
So tumeshughulika, tukaleta nguo, mtoto hata ako ready, tumefanya everything, but sasa imebaki tu part ya kwenda kuchukua maziwa. Kuna maziwa tulifaa kununua na ile tulifaa kupewa mkebe moja na hospitali ndio tutoke na mtoto. So wakati ameenda kulipia hiyo maziwa, ameambiwa apeleke namba. So wakati amepeleka namba ya kitanda ya mtoto, ameambiwa aende sasa na kadi. So kadi ndio tunangoja. Wakati alikuwa amefika huko na kadi, stima zimepotea. So kwa saizi tunangoja, I think tunangoja stima zirudi ndio tupate hiyo receipt.
Hata hivyo, mkurugenzi wa huduma za matibabu katika hospitali ya Kenyatta, Daktari Peter Masinde anayemhudumia, aliiambia runinga ya Citizen Nekesa hakukatwa utumbo kimakosa, bali alikuwa na uchengelele uliosokotana kabla ya kufanyiwa upasuaji. Kulingana na Daktari Masinde, tayari sehemu ya utumbo ilikuwa imeanza kuoza, hivyo anapaswa kukaa muda wa majuma 6 kabla ya kufanyiwa marekebisho. Muda wa wiki 6 ulikamilika Jumatano na hivyo Nekesa anatarajiwa kufanyiwa upasuaji wiki ijayo. Wakati huo huo, kamati ya afya bungeni imeitaka usimamizi wa hospitali ya Kenyatta kuwafidia wagonjwa wawili, Samuel Wachira Kimani aliyefanyiwa upasuaji wa kichwa kimakosa takribani mwezi mmoja uliopita na mwenzake John Nderitu ambaye hakutibiwa kama ilivyostahili. Kazugunga, Citizen Nipashe.